Sofi na Karisa. Mwandishi Timothy Omusikoyo. Leo ni Jumatatu. Sasa ni asubuhi. Sofi na Karisa wanaenda shuleni. Hali ya anga ni nzuri. Jua linachomoza. Leo ni siku nzuri Sofi na Karisa watacheza. Watoto hawa watacheza baada ya kusoma. Leo ni Jumanne. Sasa ni jioni. Sofi na Karisa wako nyumbani. Leo kuna upepo. Sofi na Karisa wanacheza na tiara. Mbwa wao pia anacheza. Tiara za Sofi na Karisa zinapepea juu. Upepo unapeperusha tiara za Sofi na Karisa. Leo ni Jumatano. Sofi na Karisa wanatoka shuleni. Leo kuna baridi sana. Sofi na Karisa wamevaa nguo za kuzuia baridi. Baridi ni mbaya. Baridi inafanya watu wawe wagonjwa. Watu wanapenda kukaa nyumbani wakati wa baridi. Nyumbani hamna baridi kama nje. Leo ni Alhamisi. Mvua inanyesha sana. Sofi ana mwavuli wa njano. Karisa ana mwavuli wa buluu. Sofi na Karisa wanatumia miavuli kwa sababu kuna mvua. Sofi na Karisa wana makoti ya mvua. Kuna tope kila mahali. Sofi na Karisa wamevaa buti. Leo ni Ijumaa. Sofi na Karisa wako nje ya nyumba yao. Wanatazama mbingu. Mbingu ina mawingu meusi. Mawingu meusi ni ya mvua. Jua halionekani. Mawingu meusi yanafunika jua. Leo ni Jumamosi. Sasa ni mchana. Jua linawaka sana. Jua linaleta joto. Mbingu ina rangi ya buluu. Sofi na Karisa wanavaa nguo nyepesi kwa sababu ya joto. Sofi na Karisa wameketi chini ya mti. Chini ya mti pana kivuli. Sofi na Karisa wanasoma vitabu vya hadithi. Leo ni Jumapili. Sofi na Karisa wanaenda kanisani. Wana wazazi wao. Wote wana furaha kubwa. Leo kuna jua. Jua leo si kali. Sofi na Karisa watacheza wakitoka kanisani. Mwisho.